Nchi jirani wakifunga, hauwezi ukafikia wananchi. Aidha utumie njia hii ya maji ambayo kufika Kagunga zaidi ya masaa 7, jambo ambalo kwa kweli wananchi wetu, hata mtu akipatwa na madhara ya kiafya akapewa rufaa kufika hapa Maweni, anaweza, wengi sana wanafia ndani ya ziwa, wanapoteza uhai. Sasa niombe kikao hiki kitazame, kwa sababu ili tuweze kufikia watu wetu mpaka twende tukaombe ridhaa kwa jirani, bado sasa tutakuwa hatujatimiza dhana kamili ya kusema tuko huru katika nchi yetu. Niombe sana serikali iweze kuangalia, lakini barabara hii ni barabara ya kiuchumi pia. Barabara hii inapita nyuma ya hifadhi ya Gombe. Mtalii mwingine ukija kumwambia mpaka ufike Gombe lazima upitie njia ya maji, unakuwa tayari umemchosha, hawezi hata kuja. Lakini kukiwa na mbadala wake, tunaweza tukapata watalii wengi sana na wakaja kutembelea mkoa wetu wa Kigoma, na hatimaye tukaweza kuongeza uchumi mkubwa sana. Lakini si hivyo, serikali imewekeza miradi mingi ikiwemo pamoja na miradi ya kimkakati. Kule tumewekeza mabilioni kwenye soko lile la Kagunga, lakini ufanisi wa yale mabilioni unakwenda kuwa ni kama vile tumeyaweka, hatutaweza kuuona kwa sababu hakuna mbadala wa mawasiliano. Tuna njia tu hii ya maji, lakini tukipasua hii barabara itaweza kutusaidia. Na niombe tu kumpongeza sana meneja wa TANROADS, anafanya kazi kubwa sana, na nimemsumbua sana mzee wangu Choko, nimemsumbua sana kuhusu hii barabara, lakini anasema hebu jaribuni sasa na ninyi kuchochea huko tuweze kupata hiki kiasi cha milioni 10 kwa makadirio ya haraka haraka, ili tuweze kutoboa hii milima tuweze kuifikia hii barabara. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, ninapokwenda kujaribu kupushi hili jambo, siku moja nawe pia nilikupigia kule wizarani, nao wanatuambia hebu rudi mkoani kule kwenye RCC kule, hili jambo ionekane ni jambo la kipaumbele kutoka mkoani. Lakini ndani ya hiki kikao tuna mwenyekiti wa chama cha CCM mkoa, ambaye pia mwenyekiti wa chama kitaifa CCM ni rais wa nchi. Nami ningeomba sana mwenyekiti uweze kutusaidia sana hata wewe, kwa sababu hili jambo lazima tuchochee kuni huku na kule ili tuweze kufanikiwa. Lakini vile vile tuna mkuu wa mkoa, naye pia anaweza katusaidia sana hata kwa kuwasiliana na mkuu wa nchi katika kuonesha umuhimu wa jambo hili ili tuweze kufika tunapokwenda.
Milioni 25 ambazo ziliombwa pia zitakapopatikana, hiyo ni kilomita 30, na vile vile kuna kilomita 6.7 ambayo pia tunategemea kuifanyia kazi, ambayo yenyewe mpaka sasa hivi tayari shilingi milioni 6, milioni 605.8 zipo ofisini. Kwa hiyo kwa maswali ambayo yameulizwa kuhusiana na barabara hiyo, tunaomba kuwatoa hofu kwamba mikakati mizuri inaendelea na lengo ni kufikia Kagunga ili wenzetu walioko kule nao waweze kupata unafuu kama na sisi tulioko mjini tunaopata. Kwa hiyo naomba muwe na imani na TANROADS pamoja na watendaji wengine wote kwa ujumla kwamba katika swala la barabara tuko vizuri mkoani Kigoma, tumesimama, na kama miradi mingine pia ambayo ipo inayoendelea mnayoiona. Naomba kuwasilisha mwenyekiti, asante.